Vipi Mr. Kinyago?
Ah, shwari kabisa.
Naona sasa hivi unatamba sana TikTok, YouTube nini, sasa hivi unakuja kwa kasi kweli yani. Naomba unipe siri ya mafanikio yako Mr. Kinyago. Naona sasa hivi ile sikuelewi.
Ah, unajua nini?
Eh.
Mimi ni mmoja wapo wa wachekeshaji hapa Tanzania ambao wana pesa nyingi sana.
Ndio. Sawa kabisa.
Sema watu hawajui tu, wananidharau.
Du.
Yaani na magari matatu na gorofa mbili, zote za kwangu hizo.
Ndio. Vyote vyako hivi.
Yaani na pesa nyingi sana.
Kwa hiyo unaweza ukanishauri na mimi nikaingia kwenye kazi au?
Ah, hii kama una talent unaweza kuingia, kama una talent sikuruhusu uingie kwa sababu utastruggle sana.
Ndio.
Mi leo hii ukiangalia TikTok nimefungua ndani ya wiki moja na followers zaidi ya buku.
Du.
YouTube ndio hivyo mdogo mdogo. Japokuwa watu wanakuwa wazito kusubscribe, lakini naamini kuwa inshallah siku moja nitakuja kufika katika ndoto ambazo nilikuwa
Mwenyezi Mungu anaweza akasaidia kiufupi yani, na wewe ukafikia malengo yako uliyotarajia, si ndio?
Ah, mi bado nina pesa nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuendelea kuongea chochote kile. Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa nipo kwa interview.
Ewa, interview. Unajipi hapo?
Jipya gani kama unavyoona nipo kwa interview nini? Si unajua tena nani?
Hujasikia nyumba yako imedondoka kule?
Nyumba yangu imedondoka?
Eh, hujasikia?
Nyumba yangu imedondoka ile makuti.
Sasa nyumba yako imedondoka kule.
Nakuja.